Alhamdulillahi rabbil alamin, mahujaji wote wamewasili salama katika viwanja vya Arafa. Wale wote waliotoka nyumbani Tanzania, hakuna hata mmoja aliyekwama kwa ajili ya sababu eti moja ama nyingine. Wote wako katika viwanja vya Arafa. Kwa maana hiyo, Watanzania wote waliokuja huku wamekuja kutekeleza ibada ya hija, wamefanikiwa. Daktari Omar Musa ana haya ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, leo hii tuko katika viwanja vya Arafa na mimi naitwa Dr. Omar Muhammad Musa ambaye ni miongoni mwa madaktari wa taasisi za hija ambazo zinatoka Tanzania. Watanzania wote alhamdulillah tuko hapa na wote wako na afya njema. Hakuna Mtanzania hata mmoja alobaki labda hospitali au pengine popote ikawa hayuko katika viwanja hivi vya Arafa. Kama tunavyojua hija ni Arafa. Tulikuwa na wagonjwa wiki iliyopita, tulipata mgonjwa mmoja ambaye alifika kulazwa wodi ya wagonjwa mahututi wakati tukiwa Madina, lakini alhamdulillah sasa hivi huyu mgonjwa tuliondoka naye Madina tukaja naye Maka akiwa katika hali ambayo inaridhisha, na hivi sasa yuko hapa katika viwanja hivi akiendelea na harakati za ibada kama kawaida. Na jana pia tulipata mgonjwa mwingine ambaye pia naye alilazwa hospitali, lakini alhamdulillah kwa rehema za Mwenyezi Mungu asubuhi hii ya leo tulitoka naye hospitali, tumekuja naye hapa na tunaye hapa, naye pia anaendelea na harakati za ibada kama kawaida. Kwa hiyo kiujumla, kwa Watanzania wote naweza kusema kwamba hakuna ambaye ana udhuru wa maradhi au magonjwa yoyote ambayo amemfanya asiwepo leo hapa katika viwanja hivi vya Arafa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, harakati za ibada zinaendelea, watu wote ni wazima na kila mmoja anajitahidi kuitumikia siku hii adhimu, siku hii tukufu, siku hii ambayo ni adimu, kama vile ambavyo Allah ametutaka tuitimizie siku hii, kuitimizia, kuitendea haki katika kufanya ibada hapa katika viwanja vya Arafa. Alhamdulillah.
Wito pia umetolewa kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar, Mheshimiwa Mrembo, ili Watanzania waitikie wito na waje watekeleze ibada hii ya hija, kwani hakuna kinachomfanya mtu mwenye uwezo kuchelewesha. Roho inaweza ikatoka wakati wote, kama hapa ambavyo anatupa maelezo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutufikisha salama mahujaji wote wa Tanzania, takribani mahujaji 3,300 ambao wamefika katika miji mitukufu hii miwili wa Madina na Maka, na makundi mbalimbali yamefika ikiwa mahujaji wote wako salama alhamdulillah. Wapo ambao walioanzia ziara zao katika mji wa Madina na wamepata shughuli mbalimbali kuweza kujionea, lakini na wapo ambao wameanzia ziara yao katika mji mtukufu wa Maka. Na inshallah tumeanza ibada ya hija tangu tulipowasili, kwa maana tulifanya umra, lakini rasmi tumeanza ibada ya hija jana mwezi 8 kwa kuweza kulala katika mji mtukufu wa Mina, na leo tuko hapa katika viwanja vya Arafa tukiwa tunaendelea na ibada ya hija katika mwezi mtukufu, katika nini mwezi huu 9, mwezi siku maalum katika nini mfungo tatu huu. Niwaombe tu Waislamu wote wachamkie nafasi. Hatuna ahadi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wakati wote anaweza akachukua roho yake, kwa ila mwenye ananufasika kwa afya na uwezo, basi tutumie fursa. Tanzania ilikuwa ina jumla ya nafasi 25,000, lakini imeweza kuzitumia nafasi 3,300. Kwa hiyo kwa nafasi tu Tanzania tumepewa, lakini tunatakiwa sisi wenyewe sasa tutumkie nafasi hiyo, na ni muhimu katika muda huu na wakati huu, katika umri ambao ni mdogo, lakini katika wakati ambao fedha ina thamani yake sio kubwa. Ni busara na hekima, ni wasihi wa Tanzania kwa ujumla. Niwaombe Watanzania wote na Waislamu wote, tuombee nchi yetu, tuombee ulimwengu huu, tuepuke na vita na tuendelee na ulimwengu huu. Lakini niombe Watanzania na mahujaji wote, Tuombee Tanzania yetu, tuombee viongozi wetu, lakini tujiombee na sisi umma, lakini pamoja na watoto wetu na wazazi wetu wawe vizazi bora. Na watakie tu wa mahujaji wote waendelee kumaliza ibada salama, na niwatakie Watanzania wote tuungane kwa pamoja katika utekelezaji wa ibada hii.
Naye Mheshimiwa Ussi Salim Juma Pondeza ana haya ya kuwaambia Watanzania.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tuko katika viwanja hivi vya Arafa katika hii hija yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mahujaji ambao tumetoka wote nyumbani mpaka sasa hivi karibu wote tuko vizuri kwa hali ya afya na kila kitu. Lakini napenda nichukue nafasi hii pia kuweza kuwapongeza wale ambao wameweza kutuandalia hii safari ya hija, kwa sababu kiukweli mpaka sasa hivi hakuna ugumu wowote wala tabu yoyote. Ni mazingira ya kawaida ambayo yapo, ambayo tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na hivi sasa tunatarajia baada muda kidogo kwenda kusimama katika vilima vile vya Arafa. Kwa hivyo tunapenda pia niwaambie, tunawaombea dua wote ambao tuko hapa, lakini na watu wa nyumbani, serikali yetu, viongozi wetu, lakini hata familia zetu, marafiki zetu wote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tukisimama Arafa leo tutawaombea ili sote tuwe kheri, tuwe na kheri, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye hajapata nafasi ya kuja, basi mwakani naye inshallah Mwenyezi Mungu ajalie naye aje, na tuje kwa wingi, kila mwenye uwezo. Lakini hata wale ambao watakuwa labda watakuwa wanahitaji msaada fulani, basi inshallah tuwe tayari na sisi kuwasaidia na kuwapa uwezo nao wakaweza kuhudhuria ibada hii muhimu ambayo ni nguzo yetu ya tano katika Uislamu, ambayo sio khiari, ni lazima kwa mwenye uwezo. Lakini na wale wenye uwezo basi asiseme mpaka aitwe, basi inshallah akiona uwezo nao na wakati upo, basi ni kujitahidi na yeye akawa miongoni mwa watu ambao wamewahi kuhudhuria hija hata mara moja katika uhai wake. Na hija mara zote inatajwa hija ni mara moja, lakini hata ukija mara 10, 11, lakini hija ambayo inakuwa inakubalika kwa Mwenyezi Mungu ni hija ile ya mwanzo ambayo ndio wajibu wetu ambao tunatekeleza nguzo yetu ya tano. Nawashukuru sana kuwa tuko nao bega kwa bega tangu tumeingia, lakini vile vile kwa dhati kabisa na moyo uliokuwepo tunapenda kumshukuru na kumpongeza mtangazaji wetu Juma Mmanga. Kikweli amekuwa anajitahidi sana, mbali ya kurekodi hizi, lakini pia amekuwa anatoa darsa elimu fulani, manake mashallah Mwenyezi Mungu mbali ya utangazaji, lakini na upande wa pili pia anafahamu. Kwa hivyo imekuwa ni nguzo moja ambayo tunaitegemea kwa hali na mali. Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, inshallah ampe nguvu tuende naye mwanzo mpaka mwisho, lakini na viongozi wetu huko pia naye wamuone nini anakifanya na anawajibika kuwa nani.
Kutoka katika viwanja vya Arafa, Maka nchini Saudi Arabia, jina langu naitwa Maalim Juma Mmanga wa Arkas Online TV.